Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Inqita'u nasihati wat tarbiya, nasaha, malezi yametoweka ndani ya familia zetu. Kwa hiyo yalipotoweka malezi, zilipotoweka nasaha, fahalla mahallahu ashashat wal hawatif, mahala pa nasaha, mahala pa malezi, wakasimama walezi wengine. Mtoto alipokosa maelekezo kwa wazazi wake, anapata sasa malezi, anapata warafiki, anapata washauri katika Facebook. Anao marafiki ambao jambo lake ambalo angelimueleza mama yake au baba yake, anamueleza rafiki yake katika Facebook, atamueleza rafiki yake Instagram, atamueleza rafiki yake TikTok. Lakini malezi haya yanayopatikana huko mitandaoni, bali katika familia nyingi wadada wa kazi wamekuwa ndio walezi kwenye familia zetu. Unataraji natija za aina gani? Baba akirudi amechoka, mama amechoka, mtoto hana mtu wa kumwambia mambo yake. Dada wa kazi atakuwa ndio rafiki yake, ndio atamueleza hali zake na mambo yake. Na iwe bahati huyo dada wa kazi ni mtu ana tarbia, wa ila natija itakuwa nini? Faqidu shay'i la yu'ti, asiyekuwa nacho hatoi. Yeye akhlaki hana, atampa akhlaki gani? Yeye malezi hana, atampa malezi gani? Imepambaukiwa sasa majumba yetu. Lam taudi al-ummu tajtamiu bibanatiha, mama hana tena muda wa kukaa na mabinti zake ili aweze kuwapa maelekezo. Baba naye hana tena muda wa kukaa na watoto wake awape miongozo ya dini, hana. Hadhihi alghurba, upweke wa namna hii na ugeni wa namna hii ndani ya familia zetu ndio unapelekea atafakuku usari, kuparaganyika kwa familia. Dayaul abna, watoto wanakosa mwelekeo, wanapotea. Wanaz'ul barakati min buyutina, baraka zinaondoka ndani ya majumba yetu. Nini? Upweke ndani ya majumba. Katika hali kama hii, wallahi thumma wallahi, hatuwezi kutaraji kupata kizazi kilichokuwa chema, hatuwezi kutaraji kupata watoto waliokuwa wema. Hili jambo litakuwa ni muhali.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.